Mambo vipi? Karibu kwenye update zinazoihusu Manchester United. Moja kati ya taarifa za leo ni kwamba Ineos wako katika mchakato wa kuangalia wanapunguza vipi mishahara mikubwa kwenye klabu ya Manchester United. Kwa mujibu wa Manchester Evening ambao wameripoti taarifa hii, wanasema Ineos wanaangalia uwezekano wa kupunguza mishahara mikubwa, na kama ambavyo kumekuwa kuna taarifa ikielezwa kwamba Casemiro pamoja na Varane wataruhusiwa kuondoka ili kuweza kupunguza mishahara, na wachezaji wote watakuwa wanasajiliwa kwa sasa, mishahara yao itaangaliwa upya, haitakuwa mikubwa kama vile ambavyo nyota wengine wamewahi kusajiliwa. Ikumbukwe hata Alex Sanchez aliposajiliwa Manchester alipewa mshahara mkubwa, akina Pogba mishahara mikubwa, na imeendelea kuwa changamoto ya United kwa muda mrefu. Kwa hiyo United wanaangalia namna ya kupunguza mishahara mikubwa, na United ndio klabu ambayo inalipa mishahara mikubwa kuliko klabu yoyote katika ligi kuu ya soka nchini England. Lakini pia mmiliki mpya wa United kwa asilimia 25, Sir Jim Ratcliffe, kwa mara ya kwanza atakuwa anakwenda kuishuhudia United ikicheza mchezo dhidi ya Spurs siku ya Jumapili kwenye dimba la Old Trafford. Viongozi wengine ambao wako United chini ya Ineos tayari wamekwisha kuangalia michezo takriban mitatu au minne ya United, akiwemo Sir Dave pamoja na Jean-Claude Blanc ambao wao wamekuwa wakienda kuiangalia timu kwa ukaribu na kufuatilia maendeleo ya timu kwa ukaribu. Hivyo kwa mara ya kwanza kabisa sasa Jim atakuwa anaenda kuiangalia United katika mchezo dhidi ya Spurs siku ya Jumapili. Sir Jim sio mgeni na uwanja wa Old Trafford, amekuwa ni shabiki wa Manchester kwa miaka mingi na amekuwa akihudhuria michezo ya Manchester pale Old Trafford, lakini hapa katikati inaelezwa kwamba alikuwa haendi Old Trafford wala alikuwa hahudhurii michezo ya Manchester, na akifahamika Sir Jim muda mwingi anaishi nchini Ufaransa kwenye jiji la Monaco. Kwa hivyo ndivyo ambavyo taarifa hizo. Lakini taarifa nyingine nzuri kabisa ama update nyingine nzuri kabisa ni kwamba meneja Erik ten Hag amethibitisha baadhi ya nyota watakuwa wanarejea, na kwa mujibu wa taarifa ambayo imeandikwa kwenye tovuti ya Manchester United inaeleza kwamba Harry Maguire, Eriksen na Luke Shaw wanatarajiwa kuwa fiti kabisa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Spurs, na pia anatajwa bwana Lisandro Martinez kwamba watakuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa Spurs. Lakini Mason Mount pamoja na Amadi wao watakuwa wanahitaji muda kidogo kuendelea kuwa fiti, lakini tayari wamekwisha kupona, lakini watahitaji muda zaidi na wanatarajiwa kucheza mchezo, watakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza raundi ya 4 ya michuano ya kombe la FA. Kwa kurejea wa nyota hawa tayari tunaona Casemiro amerejea, Lisandro anarejea, Luke Shaw anarejea, Maguire anarejea, Mason Mount anarejea na Amadi anarejea. Kwa hiyo full squad itakuwa inarejea, na moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakielezwa kwa United imekuwa ikishindwa kufanya vizuri msimu huu ni kuwa na majeruhi wengi zaidi katika kikosi. Kwa hiyo kurejea kwa nyota hawa karibu wote itakuwa inaifanya United kuwa na nguvu na kuwa na machaguo mapana katika kikosi cha kwanza cha Manchester United. Kwenye swala la usajili bado bila bila, lakini taarifa ya Jadon Sancho na yenyewe bado iko vile vile kwamba huenda hivi karibuni mambo yakawa yanakamilika, huenda karibuni mambo yakawa yanakamilika. Lakini katika taarifa ambazo zimeripotiwa na Sky Sport Germany zinaeleza kwamba Borussia hawatakuwa na uwezo wa kumbakisha Jadon moja kwa moja, ni kwa sababu ya mshahara mkubwa ambao wanapata United, na hata hivyo United watalazimika kuendelea kulipa kiasi cha mshahara wakati Sancho akiwa kwa mkopo kwenye klabu ya Borussia Dortmund. Lakini bwana mdogo Isaac Hansen anataka kuondoka kwenye klabu ya Manchester kutokana na kuto kupata nafasi, na inaelezwa yeye kama kijana kushindwa kupewa nafasi kwenye mechi dhidi ya Wigan kwenye mchezo wa kombe la FA kumesababisha kambi yake kwa maana ya viongozi wake wanaomsimamia management yake kutaka nyota huyo aondoke. Ameshindwa kupenya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester, hata kikosi cha pili cha Manchester bado mambo sio mazuri. Kwa hiyo bwana mdogo anataka kuondoka. Hivi ndivyo ambavyo vijana wanaona kwamba kuna nafasi ya kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Lakini usajili kwa ujumla mpaka sasa hivi ikiwa majira ya saa 4 hapa England bado ni bila bila, hakuna nyota yote ambaye anatajwa atasajiliwa United. Tusubiri labda jioni au siku zinazozidi kuendelea, lakini kwa namna mambo yalivyo inaonekana dirisha hili huenda likapita bila bila kama mambo yataendelea kuwa hivi hivi. Hizi ni update za Manchester United kupitia Local Content. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao.